Waislam wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kukutana msikiti hadi msikiti, yani nyumba ya Allah hadi nyumba nyingine ya Allah. Na lengo kuu, ndugu zangu, kama ambavyo mnavyotufahamu sisi ni madai, walinganiaji wenye kulingania mambo yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Lakini pia tunamshukuru Allah Jalla Jalaluhu. Sisi ni katika duatu ahli sunna wal jamaa. Leo nataka nikwambie ni siri, ndugu zangu wa Burundi, hasa Bujumbura na hasa hapa Buyenzi. Ni mara yangu ya tatu sasa, ni miaka mitatu sasa nawatembelea kidawa, na ni mara ya tatu sasa na nyinyi masha Allahu mkinialika kwa ajili ya dawa. Katika pahala mbalimbali tunapokwenda, mji unatofautiana na mji mwingine, nchi unatofautiana na nchi nyingine, watu wanatofautiana na watu wa sehemu nyingine. Lakini nyinyi wa Burundi, nyinyi wa Bujumbura, nyinyi wa Buyenzi, kwa haraka haraka ninapowatazama na ninapowaangalia, nimewapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mambo mawili ambayo binafsi mnanivutia sana. Mambo mawili yako mengi, lakini haya mawili ndio makubwa kabisa. Jambo la kwanza, wengi wenu mnapenda sunna, na usalama wetu ni kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio urithi aliotuachia Mtume Muhammad. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni vitu ambavyo mkiamua kushikamana navyo hamtopotea baada yangu milele. Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Ukiona jamii ya Kiislamu imekubali kushikamana na sunna, misikiti yao inaendeshwa kisunna, physical appearance, yani muonekano, yani shakhsia, yani mandhar ya watu wao wengi wamejipamba na sunna, basi ujue pana kheri kubwa sana ndani ya jamii ile. Asalafu salih wanatuambia as-sunnatu safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Sunna ni safina ya Nabii Nuhu, atakayepanda katika safina ya Nabii Nuhu ndio waliokoka, na wale wote waliokataa kupanda wamefanyaje? Waliangamia. Nuh anamwambia mtoto wake, ya bunayya arkab ma'ana. Mtoto akaleta ubishi akasema ya abati, akasema qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim. Mwanangu njoo upande, hii ndio jahazi pekee itakayokuokoa, hii ndio safinatun najah, hii ndiyo jahazi ya uokovu. Akasema hapana, nitapanda katika mlima ule, maji hayawezi kufika katika mlima, mlima uko juu sana. Allah anasema la asima alyawma min amri llah, hakuna atakayepona na amri ya Allah na adhabu ya Allah leo. Wahala Bainahuma almawju fakana min almughraqin, wimbi likaingia kati ya Nuh na mtoto wake na akaangamizwa na maji mtoto wa Nuh. Na usalama wetu sisi hapa duniani kama Waislamu ni kusimamisha kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Maeneo mengi Waislamu hawataki kuipokea sunna ipasavyo. Kwa tafsiri mbaya, as-sunna yuthabu fa'iluha wala yuaqabu tarikuha. Sunna manake atakayefuata sunna anapata thawabu na atakayeacha sunna hapati dhambi. Hii ni kauli moja katika kauli ya watu wa fiqhi, lakini ukitazama inawezekana kauli hii ikawapelekea baadhi ya watu kuelewa kwamba sunna kumbe sio kitu kikubwa, sunna kumbe unaweza hata kuacha. La, ndugu zangu, Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin, alafu akasemaje? Min ba'di, au sio? Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid, fateni, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wanne. Shikamaneni kisawasawa na muyakamate kwa meno yenu ya, yani kwa Kiswahili tunasema nini? Magego, yani jino la mwisho kabisa ile. Kamata kwa nguvu zote sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa zama kama hizi ambazo makundi yamekuwa mengi, kathurat alfiraq, madhehebu yamekuwa mengi. Suluhisho ni sunna, ndugu zangu. Tumesema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi sana. Leo Waislamu tuna ikhtilafu chungu nzima. Leo Waislamu tumewekeana uadui mkubwa sana. Leo Waislamu tuna faraka kubwa sana. Leo Waislamu hatuna upendo, hatuna mapenzi baina yetu. Leo Waislamu tunachukiana. Leo Waislamu tunafitiniana. Leo Waislamu tunahusudiana. Leo Waislamu hatuna umoja, hatuna mshikamano. Wala takunu min almushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah anasema katika sura Ar-Rum, msiwe miongoni mwa washirikina ambao wamefarakanisha dini yao wakawa makundi kwa makundi, kila kundi linafurahia kheri zake na maslahi yake. Lakini Mtume akaambiwa wakati ambao makundi yatakuwa mengi tujiunge na dhehebu gani? Akasemaje? Alisemaje ndugu zangu? Alaikum bisunnati, msifate kundi lolote, msiwe wafuasi wa kundi lolote, kuweni wafuasi wa sunna zangu. Yoyote atakayetujia akatupa dalili, sisi ni watu wa dalili. Qala Allahu au qala Rasulullahi au qala sahaba au qala alulama. Tunapokea mpaka maneno wanawachuoni, hatukatai. Ikiwa itakosekana nassun sahihun sarihun, dalili iliyo sahihi iliyo wazi katika kitabu na sunna, basi tunasikiliza maulama na wao wanasemaje. Lakini itakapokuja nassun sahihun sarihun qati'iyun, dalili iliyo wazi iliyo sahihi kabisa katika kitabu na sunna ambayo iko wazi na imeshakata jambo, basi hatutosikiliza kauli ya mtu, bali tutafata kauli ya Allah na Mtume Muhammad. Ndio maana Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Mkiikhtilafiana, mkigongana, mkipishana, msipoelewana, Waislamu rudini katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Ila Allahi manake nini? Tutafute ngazi tuende mbinguni kwa Allah? La, ay ila kitabillahi wa ila shar'i llahi wa ila taalimi llahi warasuli. Narudini kwa Mtume. Mtume sasa yuko wapi ndugu zangu?
Amekusha fariki, tutamwonea wapi? Lakini mafundisho ya Mtume yapo hai. Lakini Mtume yuko hai katika nafsi zetu kwa mafundisho yake. Kwa hivyo Buyenzi mashaallah, nimeona iko, inawezekana sijatembea sana Burundi, inawezekana nimeishia Kitega, nimeishia Rumonge, Buyenzi, Warabuni, Kinindo, si wapi, lakini inshallah kesho tutakuwa Kinama, na Jumatatu tutakuwa Bwiza. Lakini mashaallah tabarakallah, wengi ukiwatazama unaona tulahidh as-sunna alaikum au ala ahli Buyenzi khasa, unalahidh sunna ya Mtume SAW sallam kwa watu wa Buyenzi. Kwa hivyo mimi nawapenda sana ndugu zangu, nawapenda kwa sababu nyinyi Waislamu wenzangu, lakini mapenzi yangu yamekuwa makubwa zaidi baada ya kuona mashaallah mnapenda kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Na ukimwona mtu anapenda kitabu na sunna, ni rahisi kubadilika, ni rahisi kuacha matatizo yake, ni rahisi kuacha baadhi ya imani potovu aliyokuwa nayo. Kwa nini? Ukishamwonyesha tu aya yuko tayari kubadilika, ukimwonyesha hadithi sahihi yuko tayari. Ndio maana tunasema watu wa sunna ni watu ambao masha Allah, ukimpa aya au hadithi yeye haleti tena ubishi na anabadilika kimsimamo, anabadilika kimsimamo na kufuata msimamo wa Qur'ani na Sunna. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, mnanifurahisha sana kitu kimoja. Akitajwa Mtume Muhammad, msikiti mzima unasikia mungurumo wa sauti ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama watu wa sunna tunasema kumswalia Mtume Muhammad ni faradhi, ni lazima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na katika hadithi Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule mtu, bakhili ni yule ambaye anasikia nikitajwa jina langu wazi wazi, Mtume Muhammad, lakini yeye ananyamaza tu, hasemi sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema huyo ni bakhili, ananisikia mimi natajwa hata haniswalii. Kwa Burundi mashallah, hii nimeona mimi. Naweza nikaenda baadhi za nchi, baadhi ya mikoa, unamtaja Mtume, Waislamu wale wako serious, mpaka wanaambia Waislamu na nini nyinyi, mbona mumswalii Mtume? Lakini nyinyi mashaallah tabarakallah. Lakini mmenipa nyingine ambayo sijaona nchi yoyote East Africa. Sijui, sikumbuki Rwanda. East Africa alhamdulillah ni nchi tano, Ni Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Sasa hivi ya sita ipi? Saudi Sudan ishaingizwa? Bado. Lakini alhamdulillah sisi East Africa mpaka nje ya East Africa alhamdulillah tumeenda. Kingine nyinyi hamuishi kumtukuza na kumswalia mtume tu, lakini Allah akitajwa pia mnanifurahisha, mnasema jalla jalalu. Takbir, takbir. Katika suratul Isra Allah anasemaje subhanahu wa ta'ala? Aya za mwisho mwisho kabisa anasema Allah lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk, hana mtoto hana mshirika. Wakabbirhu takbira, na umtukuze kweli kweli, akitajwa mtukuze na useme Allahu akbar. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Ukisikia radi inapopiga inapiga makelele, si kelele zile, ile ni tasbih. Qur'ani inathibitisha katika suratu Ar-Ra'di, wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Ile ni dhikri, ile ni uradi ule. Ikiwa radi inamsabih Allah, malaika wanamsabih Allah, na nyinyi mkaona hata akitajwa mtume tunasema sallallahu alaihi wasallam, na akitajwa Allah mnasema jalla jalali. Allahu akbar. Nimeipenda na nawapenda sana kwa hilo. Mashaallah, kwenye kuitika pia mihadhara mnajitahidi sana, na Siwezi sema kwamba kuna sehemu nyingine mnawazidi, inawezekana iko sehemu nyingine imewazidi. Jazakumullahu khairan, Allah walipe kila la khairi kwa hayo. Ndugu zangu, leo mimi ni muqaddim. Muqaddim manake ni mtangulizaji tu, msemaji si mimi leo. Mimi nimeongozana na mmoja katika maduati wa kisunna kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama. Na kama mnavyojua, alhamdulillah, sisi ni maduati wa ahlu sunna wal jamaa, na Allah tujalie tuwe kweli wenye kufata kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad. Ndugu yangu anaitwa Al-Akh Haruna Ibn Jum'an Abu Hafsa. Huyu mashallah ni mmoja katika maduati, yuko vizuri, msemaji mzuri, Mswahili, ana Kiswahili, msikize vizuri sana za Ilala Ilala kule. Lakini pia kashiba, sio kama mimi kidogo, mimi mdhaifu dhaifu. Hata sauti yake inaweza kapasua hata maiki, masha. Sema tuseme mashaallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa ninakuhusieni pia ninaihusia nafsi yangu juu ya umuhimu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika sisi ni wanadamu ambao Allah ametuteua katika muda huu kuwepo katika ardhi hii tukufu, tena ametuneemesha neema ya kuwa ni Waislamu. Kilicho kizuri kwetu ni kujitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, wanatuambia wanawazuoni wetu, Allah warehemu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni fi'lul awamiri wa tarku nawahi, ni kujilazimisha kuishi maisha ya kumcha Allah, kadhalika kujilazimisha kuishi maisha ya kujiweka mbali na makatazo yake yote. Muda wowote mwanadamu atakapojikuta anatenda yale anayoyaridhia Allah na akajiweka mbali na aliyoyakataza, hakika mwanadamu huyu huwa ni mcha Mungu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah, ndugu zangu, hunaka thamaratun. Kumcha Allah kuna matunda anayoyapata yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Allah ameyasema. Kuna matunda ya dunia, kadhalika kuna matunda yaliyo mazuri kesho yaumul qiyama. Miongoni mwa matunda mazuri anayoyapata mcha Mungu katika dunia hii, Allah anatuambia inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika ya Allah yu pamoja na wale ambao wanamuogopa yeye na wale ambao wanamcha yeye na wakaishi maisha ya kutenda matendo mazuri. Tumwombeni Allah atuishilize tukiwa ni wacha Mungu na yaumul qiyama atufufue hali ya kuwa ni wacha Mungu. Ndugu zangu, kwa muda huu ninapenda kuishi nanyi ndani ya nyumba hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukumbushana mambo makubwa mawili. Mambo makubwa mawili ndiyo maudhui yangu itakuwa inayaelezea mambo haya. Jambo la kwanza, awalu a'dhamu ma amara Allahu bihi, jambo la mwanzo kubwa ambalo Allah ameliamrisha kwake. Na jambo la pili ni a'dhamu ma naha anhu, ni jambo kubwa ambalo Allah amelikataza kwake. Sisi ni Waislamu tuliomkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumkubali kwetu maana yake tunawajibika tuishi maisha ya kumridhisha na kumfurahisha yeye, na hatuwezi ishi maisha ya kumridhisha na kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hatutaki tenda lile kubwa ambalo Allah ameliamrisha kwake tulitende, na kujiweka mbali na lile kubwa ambalo Allah ameliamrisha kwake tujiweke mbali nalo. Ama jambo kubwa la kwanza ambalo Allah ameliamrisha kwake ni at-tauhid. Ni tauhidi, ndugu zangu katika imani, ambayo wanawazuoni wetu wanatuambia huwa ifradullahi ta'ala bil ibada. Tauhidi ni kumpwekesha Allah mmoja kwa kumwabudu. Muislamu aliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kuumbwa kwake na kuletwa katika dunia hii ni kuja kumwabudu Allah mmoja pasina kumshirikisha na chochote. Na Allah katuweka wazi ndani ya Qur'ani, wazi usio na mashaka kwa yeyote katika Waislamu. Allah anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa hakika sikuumba majini kadhalika wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudia mimi. Wanawazuoni wanasema Allah anaposema liya'buduni ay yuwahiduni amurahum wa anhahum, waniabudu mimi, maana yake wakubali kupokea maamrisho yangu na wayafanyie kazi, na pia wapokee makatazo yangu na wajiweke mbali nayo. Hili ndilo lengo la kuumbwa mwanadamu na kuletwa katika dunia hii, ni kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inapofikia Muislamu aliyemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala akaishi katika dunia hii maisha ya kujiweka mbali na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au akamwabudu Allah lakini ndani yake akamshirikisha na kingine, panawajibika umma wa Kiislamu kuamrishana juu ya jambo hili na kukatazana lililo kinyume na hili, ili kuweza tengeneza safu za Waislamu, kwa sababu kutengema kwao katika hili ndiyo sababu ya wao kufaulu duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Ikiwa tutakuwa ni Waislamu ambao hatumwabudu Allah mmoja, hakika maafa na maangamizi yatakuwa kwetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Allah atulinde na atuepushe na hili. Kwa hivyo jambo kubwa ambalo Allah ameliamrisha kwake ni kumpwekesha yeye, kumfanya yeye mmoja katika ibada zote ambazo tunazifanya katika hali ya kumwelekea yeye. Tukiswali ni kwa ajili ya Allah mmoja, tukifunga ni kwa ajili ya Allah mmoja, tukitekeleza ibada ya haji ni kwa ajili ya Allah mmoja, tukitoa sadaka zaka ni kwa ajili ya Allah mmoja. Chochote tutakachokifanya katika ibada mbalimbali ambazo tunazitenda katika maisha yetu ndani ya dunia hii, tuzitende kwa ajili ya Allah mmoja na wala si kinyume na hivyo. Kwa sababu ya kumwabudu Allah mmoja ndiyo ikawa sababu ya Allah kutuma mitume wengi toka Nabii Allahi Nuh alayhi salatu wassalam mpaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo ulinganio uliobakia mpaka kiyama kitasimama. Walaqad arsalna rusulan walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anasema kwa hakika tulituma katika kila umma mtume, katika kila umma mjumbe. Lengo la kuwatuma mitume hao wawafikishie ujumbe watu wao, anibudullah, kwanza wamwabudu Allah mmoja, wajitanibu taghut, na wajiweke mbali na kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama kitakuwa kiradhi. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakalingania mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ulinganio huu mpaka kufikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miaka 13 ndani ya jiji la Makkatul Mukarrama analingania masahaba waliomkubali na makafiri wa Kikureish wakubali kumwelekea Allah mmoja, na wajiweke kando, wajitenge, wazikimbie ibada za masanamu na ibada ambazo zinaelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huo ndio ukawa ni msimamo ulio wazi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa umma wake. Hakutumwa kuja tuamrisha sisi kumwabudu Allah mmoja, kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha Allah peke yake, halafu yeye asitende hivyo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa na Allah aje atulinganie tumwabudu Allah mmoja, hali ya kuwa naye pia akimwabudu Allah mmoja. Allah anatuambia ndani ya Qur'an aliposema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Muhammad, waambie watu wako, waambie wafuasi wako, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, hakika yangu mimi ameniongoza Mola wangu katika njia iliyonyooka. Njia hii ni dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Ni dini iliyo madhubuti, ni dini iliyo sawasawa, ni dini isiyo na utata, ni dini isiyo na mashaka. Yeyote mwenye kushikamana na dini hii hawi ni mwenye kufeli mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwenye kushikamana na dini hii Hakika mafanikio na ufaulu uwazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na yeyote atakayeishi katika dunia hii akifuata dini isiyokuwa Uislamu, yaumul qiyama haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fuata Ukristo, fuata Uyahudi, kuwa mlokole, kuwa mshirikina, kuwa mpagani, abudu miti, abudu mawe, abudu, abudu, abudu unachojua kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, falan yuqbala minhu, hakitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama. Bali Allah anasema situkua hatokubaliwa yeyote atakayeabudu kinyume na mimi, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye akhira atakuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara. Sasa dini hii ndugu zangu katika imani ndiyo dini ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anautangazia umma wake, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa, ni dini iliyo madhubuti, iliyo sawasawa, haina ubabaishaji, sheria zake zimenyooka, tena ni sheria ambazo zina ubadala, si sheria zilizowekwa na akili za watu. Swali ukiwa umesimama, huwezi kuswali umesimama, swali ukiwa umekaa. Una dharura, huwezi kuswali umesimama umekaa, swali ukiwa umelala, hata kwa ubavu wa kulia, kwa ubavu wa kushoto, vyovyote itakavyoweza. Ni dini yenye sheria mbadala. Funga, hapana mimi naumwa bwana, fungua. Hesabu siku ulizofungua utajazilipa. Mimi naumwa maradhi ambayo sitaraji kupona, toa kibaba. Mimi siwezi kutoa kibaba. Inna Allaha la yukallifu nafsan illa wus'aha. Dini ya Uislamu. Uislamu ndugu zangu katika imani ni dini ambayo inajali, inazingatia maumbile ya wanadamu, na Allah kasema ni fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Uislamu jamani ni dini ya kimaumbile ambayo Allah amepandikiza dini hii katika maumbile ya watu. Yako mahitajio ya kibinadamu. Mwanamume, mwanamke, ushafikia umri wa kuoa, unaambiwa oa, unaoa mke mmoja hakutoshi, Uislamu unakwambia ongeza, ongeza watatu, wanne. Si hivyo umeoa mke mmeshindwa kuelewana naye Kiswahili, mkapelekwa kwa mashehe, mkalinganiwa, mkapewa nasaha, wakawekwa chini wazazi, wakakupeni nasaha, ikashindikana. Dini ya Uislamu inasema hivi, ikifikia hapo asipate madhara mwanamume wala mwanamke, ndoa hakuna. Ni dini inayoruhusu kuachana panapofikia mazingira ambayo ndoa kubakia ni kero kwa mmoja kati ya wanandoa wawili, ima awe mume au awe mke. Dini nyingine ukioa mke huyo huyo mpaka unakufa, hamna kuachana. Ukioa mke mmoja utabakia na mke mmoja tu, hata kama wewe manake una nguvu ya kifaru na yule mke uliye naye nguvu yake yeye ya swala, bakia na huyo huyo na nguvu zako za kifaru utajua utakapozipeleka. Uislamu ndugu zangu katika imani ni dini ya maumbile, ni dini iliyo sawasawa, ni dini ambayo imechunga hali na uasilia wa maisha ya mwanadamu katika dunia hii. Dini hii Allah anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambie ni mila ya baba yetu Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tena Allah anamsifu Ibrahim, wama kana minal mushrikin, Ibrahim hakuwa ni katika washirikina. Halafu Allah akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sasa watangazie watu wa umma wako, watangazie wanafunzi wako sera zako ambazo wewe unazilingania, sera zako ambazo wewe unazitangaza, sera zako ambazo wewe unaishi nazo, manhaji unayopita katika hali ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ni yapi? Qul inna salati, waambie hakika ya ibada zote ambazo ninazitenda katika ardhi hii, wanusuki, na vichinjwa vyote ninavyovichinja katika dunia hii, wa mahyaya wa mamati, Vile ninavyoishi uhai wangu, siishi kwa sababu siko hai, kwa sababu sina siha njema, kwa sababu kuna mkono wa mtu. Hapana, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni makadirio yake Allah ambayo amenikadiria mpaka muda huu niendelee bakia kuwa ni miongoni mwa wanadamu walio hai tena wenye afya iliyo imara. Lakini achilia mbali uhai wangu wa mamati na kufa kwangu, ikifikia siku nimekufa, sivi mimi pakasemwa kuna mkono wa mtu umepita ndio imekuwa ni sababu ya mimi kufa. Nakufa mimi kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameandika Allah kama alivyoandika, iko siku nitazaliwa, na walillahi alhamdu nikazaliwa na nimeishi katika dunia hii, na iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ameikadiria kwangu mimi nitakufa, na hakuna kikingamizi katika hilo. Ukifika muda wa kufa, waitwe maprofesa wote ulimwenguni ambao ni mabingwa wa tiba za malaria, wa tiba za homa ya matumbo, wa tiba ya kichwa, wa tiba ya chochote, washughulike watakavyoweza shughulika, hawawezi zuia, hawawezi fanya kazi ya kumzuia malakul mauti asitoe roho yangu toka katika kiwiliwili changu. Itatoka katika sehemu na muda ambao Allah amekadiria, hakuna atakayeweza zuia hilo. Hii ni manhaj ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo alivyoishi mwenyewe. Allah anamwambia mtume wake, waambie kuishi katika maisha ya kuamini hivi, ya kukubali mambo haya, wabidhalika umirtu, na kwa hivyo kuishi katika hali ya kuamini hivyo ndilo jambo ambalo Allah ameniamrisha mimi. Naishi nikiamini ibada zote ninazozifanya ni za Allah. Naishi nikiamini vichinjwa vyote na chinja ni kwa ajili ya Allah. Naishi nikiamini uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah. Hakuna mkono wa mtu ambaye aweza tumbukiza akaniua mimi, aweza kufanya hivi na vile. Juzi imetokea kisa cha ajabu Dar es Salaam, na hii ni kwa watu wenye imani ya ulokole. Wana nabii wao mwanadamu nabii, wale manabii ambao wanaenda Nigeria wananunua unabii, wanarudi huku makwetu wanaanza kutangaza mimi nabii. Sitaki kutaja jina la nabii huyo, lakini habari ambazo ziko kwenye vyombo vya habari, marehemu iligundulika alikuwa na saratani ya ini, akafa katika moja ya miongoni mwa hospitali kubwa Dar es Salaam. Wakasema haiwezekani. Ndugu zake walokole ni wafuasi wa huyu nabii wa uongo, huwa anawadanganya kwamba tunafufua watu kanisani. Ndugu wa huyu marehemu, baada ya marehemu kufa, wakasema huyu hakuanza ugua siku nyingi, ana muda mchache tu kaugua. Pamoja na kuwa na vipimo vimekuja thibitisha dakika za mwisho kuwa amepatwa na kansa ya ini, lakini hatuamini huyu alirogwa. Kwa hivyo wakazuia daktari aliyekuwepo wakati yule mtu anakufa, ambaye ndo anaandika ripoti ya huyu bwana amekufa na amekufa kwa maradhi kadhaa. Wakazuia, wakasema hatutaki maiti huyu apelekwe mochwari. Pale pale wakapiga maombi yao ya kiibilisi kwa muda wa masaa 6. Hakuamka, maiti hakuamka. Wanasema bwana huyu hajafa kwa hiari ya Mungu, amekufa kwa mkono. Masaa 6 ilivyokuwa kuamka, wakasema tumchukue twende kabisa kule, manake hapa vile vile kuna mashetani wanaozuia muona nguvu za Mungu zisitende muujiza wake. Wakamchukua wakampeleka mpaka kanisani kwao. Kufika wakaambiwa nabii yuko Japani kwa kazi za kiroho. Na Wajapani hawana kazi za kiroho. Majapani wanatengeneza magari wanauza. Manake mtu kaenda kununua magari wanaambiwa kaenda Japani kufanya kazi za kiroho. Wakamkuta msaidizi wa nabii, Yakamwagwa maombi kwa muda wa masaa mawili. Kila wakiomba wanakakamaa, majasha yanatoka, wanatikisika, shendera baba baba baba. Mbona wakivunua hivi maiti yuko vile vile. Zamani amerudi kwa Mola wake. Mwisho na msaidizi wa nabii akawaambia, basi imetosha, naona sasa imekuwa imeshindikana, kazi za shetani zimekuwa ni kubwa, kwa hivyo mchukueni mumrudishe mochwari. Kuna baadhi ya Waislamu wanaamini mambo haya, wanaamini upuuzi huu, wanaamini ushirikina huu, wakaishi katika maisha hata ya kufikia kufarakana. Kuna familia nyingi za Kiislamu zimefarakana kwa sababu hizi. Anaugua mtu ndani ya familia mpaka Allah anamchukua, na mtihani muda mwingine inakuwa ni kifo cha ghafla, inasemwa hakufa kwa amri ya Mungu. Huyu mjomba wangu kwa kuwa nilishagombana naye, kuna neno alilisema ndo kamchukua huyu. Familia ya Islam nyingi zimeingia kwenye magomvi ya namna hii. Muislamu anayeishi maisha ya kuamini kuwa kuna mkono wa mtu katika kazi ya uhai wa mwanadamu na kifo cha mwanadamu, hakika mtu huyu haishi na mapito ambayo aliyapita na aliishi nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabidhalika umirtu. Halafu mtume akaambiwa na Allah atuambie, wa ana awwalul muslimina, na mimi ni muislamu wa kwanza katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye nalo si jingine isipokuwa ni sisi tuishi katika maisha hali ya kuwa tukiwa ndani ya dunia hii, tukiwa Allah naha anhu, amelikataza kwake ni ashirku, ni shirki. Wa huwa da'watu ghairi llahi ma'ahu. Shirki maana yake ni kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki, ndugu zangu, ni tendo baya ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwa aina mbalimbali za ubaya ndani ya Qur'ani. Hakuna tendo lililosemwa kwa ubaya ulio mkubwa kama ubaya wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka amini, tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaelezea ndani ya Qur'ani ubaya wa shirki. Anasema kwanza Allah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Huu ni ubaya wa kwanza wa shirki. Hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa pamoja naye na chochote. Allah anasamehe dhambi yeyote iliyo kinyume na shirki. Mtu mshirikina akifa hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yaumul qiyama hawezi upata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah yu tayari kumsamehe mja wake ikiwa alisalimika na shirki kwa kutenda dhambi nyingine, akitaka Allah aweza msamehe. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-naru wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika hali ilivyo, yeyote yule ambaye amekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, Allah anasema faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha kwa mtu huyu kuipata pepo, wa maawahu naru, na mafikio ya mtu huyu ni moto wa jahannam, wa mali dhalimina min ansar, na hawana madhalimu wa kuwalinda na kuwanusuru kutokana na moto wa jahannam. E Mola, tunakuomba utulinde, utukinge na utuweke mbali na moto wa jahannam. Shirki, ndugu zangu katika imani, hakuna dhambi ambayo Allah amesema ndani ya Qur'an mtu akiitenda itakuwa ni haramu kwa mtu huyo kuingia peponi isipokuwa dhambi ya ushirikina peke yake. Shirki, ndugu zangu, ambayo Allah ameisema kuwa ni dhulma. Luqman alayhi salatu wassalam Wakati anamnasihi mtoto wake, nasaha za baba kwa mtoto zilizokosekana kwa mababa wengi wa leo. Baba wengi wa leo hawana nasaha na watoto wao. Ukitoka salatul isha msikitini, ukirudi nyumbani, hata ule utaratibu wa kula pamoja sahani moja ili umwangalie mtoto wako anawezaje kula vile ambavyo anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapatia au hapatii. Akimaliza kula vimetolewa vyombo, kabla ya kwenda lala tunapeana na saa mbili tatu. Baba akitoka msikitini anaingia kana kwamba ana ugomvi na mtoto wake, chop chumbani, mambo yake yote, kula kila kitu anamalizia chumbani, hajui mtoto kala muda gani. Ukitaka kujua vijana wa Kiislamu leo, watoto wa Kiislamu leo hawana malezi wala maelekezo mazuri kutoka kwa baba zao, kwa wazazi wao. Hata tutukutane katika hafla zile za kijamii, jinsi watu wanavyokula sivyo ambavyo anastahiki kula Muislamu. Mtume alikula na watoto jamaa. Wema wote siku zote maisha yao wanaishi pamoja na watoto wao. Ndio utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam muda anakula na mtoto anamwambia, ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Hakujua mtoto, hakujua Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto huyu amekula bila kumtaja Allah, anakula kwa mkono usiokuwa wa kulia, ni kwa sababu alikula naye. Hakujua mtoto huyu anatembeza mkono ovyo kwenye sahani, muona kinyume na pale ambapo panamuelekea, ni kwa sababu alikula naye. Si tunakimbia kula na watoto wetu, lakini sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Abbas, ya ghulamu inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuka ihfadhillaha tajidu tujahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ni maneno ya kitauhidi ya kiakida Mtume anayapandikiza kwa mtoto miongoni mwa watoto walioishi pamoja naye. Sasa Luqman alayhi salatu wasalam anampa nasaha mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mtoto wangu ninakunasihi, ninakulingania, ninakuonya wewe usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu shirki ni dhulma iliyo kubwa. Dhulma, ndugu zangu, maana yake ni wad'u shay'in fi ghairi mahalihi, ni kuweka kitu sehemu isiyokuwa yake. Tunatumia maiki kuongelea ili sauti ifike mbali. Ukaichukua maiki leo ukaitia mgongoni, ukaitia kwenye mfuko, si kazi yake kukaa mfukoni, unakuwa umeifanyia dhulma. Mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah, wewe ukaamua ichukua haki hii ukaipeleka kwa sanamu, ukaipeleka kwa mwanadamu, ukaipeleka kwenye hirizi, ukaipeleka kwenye tarasimu, hakika umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara yake huwezi ipata pepo. Allah tuweke mbali na ushirikina. Lakini miongoni mwa madhara mabaya ya shirki, ndugu zangu katika iman, shirki inaharibu matendo ya watu. Waweza abudu kwa miaka 40 hujamshirikisha Allah na chochote, na ukawa ni mja mwema, mja mcha Mungu mbele ya Allah. Siku moja tu ukifanya shirki, matendo yako yote yanaharibika. Allah anatuambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Muhammad, laiti watashirikisha tu watu wa umma wako, yote mazuri ambayo walikuwa wanayafanya yataharibika, yatakuwa si lolote si chochote mbele yetu. Bali Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia maneno mazito, anamwambia nini? Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, hakika tulipeleka wahai kwa mitume waliokuwa kabla yako, na tunauleta wahai huu kwako wewe. Ni wahai gani mtume wetu anaambiwa? La in ashrakta, ikiwa utashirikisha na chochote, yataharibika matendo yako yote, ibada zako zote, walitakunanna minal khasirin, na yaumul qiyama utakuwa mbele yetu ni miongoni mwa walio na hasara.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhammad anaambiwa akishirikisha na chochote, ibada zake zote zitakuwa si lolote, si chochote mbele yake Allah. Mimi na wewe tulio waja madhaifu, tulio waja madhalili, waja maskini wanyonge, ambao tunamwabudu Allah wakati huo nina hirizi mwilini mwangu. Unamwabudu Allah, umeweka tarasimu kwenye mlango wa nyumba yako, kwenye frame la duka lako. Unamwabudu Allah, unaweka ndimu, ndio unaona inaweza kukuzuilia na wachawi machuma ulete wa kuiba pesa za watu. Unamwabudia Allah, bado unategemea, unaielekea mizimu ya kabila lako kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hali itakuwaje ndugu zangu katika imani? Na wanawazuoni wetu wema, Allah warehemu, wanasema ashirku nauani, shirki imegawanyika katika aina, shirku asgharun wa shirku akbarun, shirki ndogo na shirki kubwa. Wanasema ashirku al-asghar, shirki ndogo, la yukhriju sahibuhu anil milla, haimtoi mtendaji wake toka katika Uislamu. Atafanya mtu shirki ndogo atakuwa bado yuko ndani ya Uislamu, lakini wanasema ikikaririka, akizidi kuitenda kila siku ndo yuko hivyo yuko hivyo, yawezekana ikampelekea kwenye shirki kubwa, ikawa na maafa kwake yeye. Na hii wanasema ni ile ambayo alisema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anawapa usia masahaba zake, pia anatupa usia sisi, akhwaf ma akhafu alaikum ashirku al-asghar. Jamani, naondoka katika dunia hii, lakini kubwa miongoni mwa yale ambayo ninayahofia kwenu ninyi ni shirki ndogo. Masahaba wanamuuliza, waman huwa ya Rasulullah, na ni ipi shirki ndogo wewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia arriya, ni watu kufanya mambo hali ya kuwa wakitaka onekana na watu. Mtu anasali ili watu wajue kuwa na yeye anasali, anatoa sadaka ili watu wajue kuwa na yeye anatoa sadaka, anaenda tekeleza ibada ya haji alafu anarudi anang'ang'aniza, lazima uniite Alhaji Haruna. Bila kuniita Alhaji Haruna kuna ugomvi mkubwa. Jamani, Abubakar radhiallahu anhu naye alihaji, Umar radhiallahu Khattabi na wengine walitekeleza ibada ya haji. Tunasoma dini, ni wapi tumekuta sisi Alhaji Abubakar Siddiq radhiallahu anhu? Wapi walitekeleza ibada ya haji? Tena wengine wametekeleza ibada ya haji pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi leo mtu akirudi tu lazima iwe ni haji hajati, bila kumuita hivyo ugomvi unazuka. Wewe hujui kama Alhaji. Kutekeleza ibada ya haji si nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu? Mbona wakati umeswali, mbona hatujakuita mswalihina fulani, mswalihina Hussein, mswali swala tano Hussein, mbona hujakuita hivyo? Mbona hatujakuita mwenye kufunga mbona saumu ya Ramadhani Ramadhani au Hasani, mbona hatujakuita hivyo? Na mbona hujatung'ang'aniza kwenye haji tu mpaka tung'ang'anize? Kutenda matendo kwa lengo la ria, kujionesha, kutaka sikika, kutaka julikana, ni miongoni mwa maafa makubwa ambayo yamekaa katika nyoyo za wengi katika Waislamu leo. Muislamu hataki kufanya jambo ila kwanza watu wamuone, wajue. Hivi hivi hataki, lazima watu wajue kwamba na mimi naweza nikafanya hivi. Kinyume chake hawezi kufanya. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na ria. Allah anatuambia wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yeyote ambaye anataraji iko siku atakutana na Mola wake, basi na atende matendo yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala asishirikishe kwa Mola wake na chochote. Kama unayakini iko siku ya Kiyama, Allah ataenda kukuhesabu siku ya Kiyama kwa yale ambayo ulikuwa unayatenda hapa duniani. Usitende basi ili fulani akuone, usitende basi ili fulani asikie. Tenda ili Allah ajue na aridhike kuwa we umetenda, kwa kuwa siku ya Kiyama ukikutana naye utaridhika, ataridhika ambaye atakupelekea we unufaike kwa matendo mazuri ni yeye. Akiridhika kwa matendo yako umesalimika na moto wa Jahannam. Na ikiwa hakuridhika, uliridhisha wanadamu, yaumul qiyama watakukimbia Na maafa yatakuwa ni makubwa sana kwako wewe. Allah atulinde jama na atuepushe na ria. Aina ya pili ya shirki wanasema wanawazuoni ni ashirkul akbar alladhi yukhriju sahibuhu anil milla, inamtoa mtendaji wake katika Uislamu. Nayo imegawanyika kwa aina nyingi, lakini miongoni mwa shirki kubwa ambazo zimetamalaki leo, zimeenea leo katika maisha ya Waislamu wengi, kwanza ni kuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu anaswali hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akitoka nenda omba kaburi. Bana vipi, mbona unaomba kaburi? Huyu alikuwa walii bwana, huyu alikuwa sharifu bwana. Bwana, kama ingekuwa ibada ya kuomba makaburi au tendo la kuomba makaburi ni ibada inayokubalika kisheria, ni ibada inayompatisha manufaa mwanadamu, ingekuwa ni halali kwenda kuomba katika kaburi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wali wala sharifu ambaye aweza mfikia na kumzidi makarama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenda kuomba kwenye kaburi lake ni makosa. Ukienda kwenye kaburi lake unaenda kufanya ziara ambayo wewe utastahiki kumtolea salamu na kisha tu pengine kumzidishia rehema na amani, ndio kitu kikubwa. Zaidi ya hapo itakuwa ni haramu na shirki ambayo itaweza kukutoa katika Uislamu. Watu wanaomba makaburi leo, watu ndio hivyo leo wanaenda kuomba, wanategemea mahirizi, watu ndio leo wanategemea matarasimu. Maisha ya Waislamu leo wanaenda kutegemea wataalamu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu sikio likiwasha tu, unajua usiku wa leo bwana sikio limeniwasha sana. Mimi naamini kwa sababu ilikuja baada ya kuanza kusikia mapaka yanalialia ngau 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 na mabundi. Sasa kuna mazingira ya watu walikuwa wananichezea, ngoja kwanza niende kwa fundi, kwa mtaalamu, kwa mwalimu, niende nikamfikishie habari zangu anisaidie. Wakati unaenda kwa mtaalamu kwa jina zuri unalompa wewe leo hii, lakini Mtume anasema man ata arrafan lam tuqbalu lahu salata 40 yawman, mwenye kumwendea jama mtazamia nyota mpiga ramli, swala yake siku 40 haikubaliwi. Katika riwaya nyingine, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu fakad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yeyote mwenye kumwendea mtazamia nyota mpiga ramli, akafika akaambiwa, bwana mimi bwana nimekuja sikio langu linawasha na usiku mapaka yalilia. Ndiyo, kwa sababu pale mtaani tawire baba, tawire mnaelewa eh? Lugha ya Dar es Salaam, tawire maana yake umesema kweli baba. Jana usiku walikuja pale mtaani tawire baba, kuna bwana mmoja mrefu hivi mweusi ana tumbo kubwa, tawire baba. Basi yule ndo ambaye alikuja kukuchezea, anashirikiana na mwanamama mmoja yuko nyumba ya 5 kutoka nyumba yako. Wewe angalia tu katika pembe zote 4 muona za nyumba yako, yuko nyumba ya 5 kutoka nyumba yako. Mtaani atakosekana mwanamke mfupi mweusi jamaa? Basi hawa ndo walikuja kukuchezea tawire. Ukifikia hivi unamwambia umesema kweli baba, unamsadikisha. Mtume anasema umeyakufuru, umeyapinga yote yaliyoteremshwa kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu angalia, Allah ametuamrisha kubwa ambalo ameliamrisha kwake ni tauhidi, na kubwa ambalo amelikataza kwake ni shirki. Shirki ndio imetamalaki kwetu sisi leo hii, na tauhidi imepotea, imeadimika, imekuwa ni kitu kama vile ni bidhaa adimu kwetu sisi. Hatumpokeshi Allah, watu wanaishi maisha ya kumshirikisha Allah. Waislamu wamezungurukwa tu wengi sana duniani leo, lakini wingi wetu si lolote, si chochote. Mtume aliwaambia masahaba zake siku moja, satatadaa alaikumul umama kama tatadaa al-aklatu ila qis'atiha, yataja kukusanyikieni mataifa kama ambavyo chakula kinakusanyikiwa katika sahani. Masahaba wakastaajabu, hivi si tuko wachache tunawapiga namna hii makafiri? Ndio muda huo Uislamu utakuwa umezagaa tena, manake makafiri kweli wataweza, watatuweza Mtume? Tutakuwa tu tuko wachache hivi hivi ambavyo tulivyo leo. Mtume anawaambia la bal antum kathirun, mtakuwa wengi sana.
Walakinakum ghuthaun ka ghuthai saili, mtakuwa wengi lakini povu kama povu tu la mtoni, la ziwani. Povu lile likishakuja wimbi linazoa linapeleka na wala halijizuii. Wakamuuliza Mtume, kwa nini tutakuwa hivyo? Akawaambia ni alwahan, mtashikwa na alwahan. Wakamwambia alwahan ni nini? Hubukum dunya wa karahiyatul maut, mtaipenda dunia. Leo kuna watu wanatafuta utajiri si kwa kufanya kazi, si kwa maarifa ambayo Allah amewapa, wanatafuta utajiri kwa njia ya kuua ndugu zao, jamaa zao, kwa njia ya kufanya ushirikina, wakafuga majini ili wapate utajiri. Hawapo Bujumbura. Nini mpaka mtu anaua mwanadamu mwenzake ili apate pesa? Anataka dunia. Huyu anaitaka dunia, hataki akhera huyu. Kwa mazingira haya mataifa yatatukusanyikia, tutadundwa kila pahala na hatuwezi salimika kama hatujarudi katika hali ya kumpwekesha Allah mmoja na kujiweka mbali na shirki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao tunasikia maneno mazuri inshallah na tunayafanyia kazi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.